Hii ni JokesNews ikikuletea dakika kadhaa za habari, maelezo, uchambuzi. Jina langu ni Mafole Kikeke nikiwa Kigoma. Tunaona hali ya hewa ni nzuri kabisa, maridadi kabisa. Tuko na Mheshimiwa Jepesi kama tulivyokuambia, bado tunaiangalizia duru ya siasa baada ya uchaguzi. Tuko na Mheshimiwa Jepesi. Mheshimiwa, pengine na kuona huko huku unakula upepo hii, inaonekana una stress.
Naam, naam, na hapana, sina stress na nipo kwa ajili ya kufanya logistic fulani ambazo kwa hali ya kawaida ni kwamba kunafika wakati fulani lazima ulifahamu taifa lako lilipo na linaelekea wapi.
Mheshimiwa, tunaona mjengoni haupo tena, pengine hii italeta tofauti gani mjengoni? Na baadhi ya wananchi wanasema kwamba wewe ndio ulikuwa unachangamsha mjengo.
Mimi bado nitabaki kuwa mwanaharakati. Mimi ni mwanaharakati kwa sababu harakati haziangalii kwamba upo bungeni ama uko wapi.
Wapi utakapozisemea harakati zako mheshimiwa?
Kuna vyombo vya habari, kuna watu, kuna majukwaa mbalimbali ya kisiasa, kuna vitu vya kuzungumza. Kwa hiyo bado ni mwanaharakati.
Lakini inasemekana ukiwa kule ndani unakuwa na nguvu sana kuliko nje.
Hata nikiwa nje nitabaki kuwa na nguvu kama ilivyokuwa kawaida, na kusisitizia kwamba hili jambo la hawa watu wote tuyaache apite.
Na tunaona sasa mheshimiwa Maembe pengine ameshajiuzulu.
Maembe, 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 hiyo ni kesi nyingine kwake.
Amuoni kwamba alikuja kuwachora
Atajua mwenyewe, atajua mwenyewe.
eh? Na vipi mheshimiwa, ikitokea nafasi kama ilivyotokea kwa mheshimiwa ng'ambo ya pili kule, ikatokea nafasi ukapewa kwenye sekta yoyote,
Unamaanisha ama unatania?
namaanisha mheshimiwa,
Je, ulipata dokezo lolote lile?
tunasikia kwa chini chini ikitokea nafasi, mbona imetokea kwa mwenzako huko?
Unataka niseme sasa hivi ama nivute muda kidogo?
Sasa hivi ndio ingekuwa kufanya wepesi watu wakafahamu kinachoendelea katika chama.
Njoo nikunong'oneze basi,
Niambie. Kwa hiyo itakuwa safi mheshimiwa.
ikimpendeza Mungu.
Preview.